Kawaida bado tuko katika 10 years experience, of course, yake Musa Jakadala. Ukiangalia kofia yangu, of course unaweza soma ni 10 years experience yake Musa Jakadala. And of course safari ya kila mtu huwa haikosi kukuwa na mtu ambaye labda alianza na wewe safari, because hata mtoto akizaliwa kuna mama, kuna baba, ni watu ambao each and every day wanahakikisha kwamba mtoto amegrow na amefika sehemu fulani. Okay, right now niko na ni jamaa ambaye ameweza kuchange maisha ya Musa Jakadala in one way or the other, because wakati Musa Jakadala alianza music, lazima angekuwa na manager, and of course right now kando yangu ni the first manager yake Musa Jakadala. Fadhe, karibu sana.
Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Omondi Okoth. Ya, najulikana kama Omondi Jodalas. Ya, hii band ya Super Latin 10 years leo nimefurahi sana kwa kufanyika leo. Ningependa kwa kushukuru wale mafans wote katika hii Kenya yote. Mimi wakati nilianza na kuendesha hii band ya Super Latin ambaye ni band leader wangu Musa Jakadala, tulianza 2011. 2011 tulipopatana, tukakaa chini tukaongea, tukasema hii band ya Super Latin tuweze kuendesha tuifike kiwango ingine ambayo inaweza fanya hata wengine wapate ajira yao, wapate biashara yao, ili wa familia yao pia wakuwe kama watu vile wanaweza kuwa mwanadamu. Yeah. So vile nilianza tukakaa nao, tukaenda tukaanza kutafuta kazi kwa ma clubs international Mayaka Kariobangi South, tukakubaliwa. Sasa tuna hivyo hivyo kosi ile shida ambayo tulikuwa nayo kidogo, tulikuwa na shida ya watu wa bar, watu wa keyboards na wafanyakazi nao wachezaji tu naye pia tulikuwa nao. So saa zingine tulikuwa tunaenda kwa clubs, saa zingine tunaenda kwa club ingine tupate pesa kidogo. So tulikuwa tunapiga hesabu tunaona, ngoja tupatie hao watu wafanyakazi ni ili watu siwache yani wasitoroke band. So tulikuwa tunawashika kwa sababu kuwashika ni kuwalipa. So tulikuwa tunawalipa, tunawaacha, tunaenda hata nyumbani na my band leader Musa Jakadala, tunaenda bila hata shilingi. So tukaenda hivyo hivyo. Juu pia kuna club zingine, hiyo kitu ilikuwa kwa sababu club zingine pia ukienda unapata saa ingine manager ameenda hajalipa pesa sijui nini. So ilikuwa kupambana tu kujikaza. So my band leader Musa Jakadala pia naye alikuwa mtu ya kujikaza, mtu wa bidii. Alikuwa anatii bidii kabisa. Saa ingine anakopa pesa mali, anakuja analipa watu nayo wafanyakazi, wachezaji. Now by that time tulikuwa na hawa wachezaji, ningependa kuwataja kidogo niwashukuru. Tulikuwa na Roger Wood Alego, tulikuwa na nini, Ochieng Wood Game, ilikuwa nini, Ayoro Wood Game, alikuwa wa nini wa keyboard. Hapo, tulikuwa na nani, tulikuwa pia na huyo tulikuwa na nani, walikuwa wengi those vile walienda sasa ndio wanasahau kidogo. Yeah, tunawasahau kidogo. So wiki anaitwa wiki tuseme tu wiki. Yeah, kwa sababu so nimewashukuru sana. Pia naye polepole tukienda nikaanza kutembea na band Kayole, nikatafuta mahali inaitwa Club Village. Kutoka hapo tukaenda Huruma, nikatafuta mahali inaitwa Meta Meta, ilikuwa club tu ya Makegi Busasa, hatukuwa tunachagua. Tukatoka hapo tukaenda Twisters Kangundo Road, tukatoka hapo tukaenda Kibera, tukaenda hapa pia Umoja, tukapambana tu hivyo. So tukipata kazi mimi nakimbia napeleka vitu, mimi mwenyewe nilikuwa na vitu hivi na hivi. So pia naye tulikuwa tumetii Tulikuwa tumetii sana kujikaza ili tujenge hii band. Na kweli Mungu pia alikuwa na sisi, tulikuwa na bahati kabisa. Sababu mbeleni hapo ikifika 2013 nikapiga hesabu, nikasema nichukue room moja kwa club yetu hapo, nianze kufundisha ma keyboards. Nikachukua ule kijana anaitwa Kanonge Junior, nikamwambia ajifunza hiyo keyboard ili tuweze kupata mtu wa keyboard. Juu tuko na shida ya hiyo. Akajua, akawa band, wakaendelea kabisa, wakatoa ile wimbo inaitwa Nyathini Dwaro Gang'o. So hapo ndio fans wengi sasa watu wakakuwa, kwanza tukaona sasa tunaanza kuhit. Sasa tunajulikana. Naona so sisi pia naye hatukurudi nyuma, tunajikaza kabisa. Tukajikaza mpaka Mungu akatuweka mali fika 2015 hapo tukaona sasa tuko sawa, tuko na shida sasa watu kutafuta kazi. Pia wengine wakitaka muziki wanatupigia simu na nini. So hapo Mungu alitusaidia kabisa. So nashukuru the all bands members ambaye walikuwa hapo, ambaye sijawataja pia nafikiri wanasikia. Pia na my band leader Musa Jakadala pia nawashukuru kwa ile atia nguvu yake. Pia mimi nimeshukuru Mungu kwa sababu ametuweka mpaka hii miaka imefika. Yeah.
Labda kitu gani ilifanya ukachagua Musa Jakadala uwache wasanii wengine? Because najua by then kulikuwa na wasanii wengi sana wa Ohangla. Sawa, kitu gani uliona labda Musa Jakadala ndio msanii mzuri naweza fanya naye kazi?
Musa Jakadala alikuwa mtu ya vile alikuja akawa mtu ya kuongea, anajua kuongea, alafu alikuwa mtu ya kutoa roho yake yote. Anasema yenyewe mimi niko na shida hii, shida hii. So nikaona akanipatia urahisi ya kusaidiana. Naona akanipatia urahisi ya kusaidiana, ndio maana nilimchukua kama ndugu yangu, tukaanza kuendelea na kusukuma hii band ili band ijengwe ikawe yeah.
Wasanii wengi hawafiki 10 years, wanaweza fika 5 years wana give up na maisha, okay? How are you feeling kwamba Musa Jakadala siku ya leo tunasherehekea 10 years kama musician?
Yeah. Niko na furaha sana kwa sababu Musa, ndio maana nakwambia ni mtu wa bidii. My band leader Musa Jakadala alikuwa mtu wa bidii sana. Ndio maana amejikaza akafika 10 years. Na tukuwa tunajua, hata mimi mwenyewe sikuwa najua kama tunaweza bandi yetu inaweza fika 10 years, kwa sababu kuna wengine wakifika 3 years wanaona maybe pengine wamehit, wanaona kama ni mita hakuna nini. Sasa unajua na ujui ukianza hivyo Mungu pia naye anakurudisha chini. So tumetia tu hivyo hivyo, hatuja change. Naona hatuja change ati roho yetu iko namna hii amna hivyo, hapana. Tunaendelea tu hivyo, tunaongea na watu vile tulikuwa tunaongea nao kitambo, tunaongea na wenye baa vile tulikuwa tunaongea kitambo, mafani zetu pia tulikuwa tunaongea nao vile tulikuwa tunaongea nao kitambo. So hapo ndio hiyo kitu nimefanya tukafika 10 years now. Yes.
Wow, amazing sana. Najua labda kulikuwa na changamoto mingi sana wakati mlikuwa mnaanza, because 10 years sio leo. 10 years I think bado nilikuwa primary kama sijakosea, okay? Right now sasa hivi najua changamoto labda zimepungua japo ziko every day. Labda changamoto gani iliwakumbwa kitambo hicho mpaka mka feel like inafaa hata to give up, tuachane na music?
Okay. Hapo changamoto ambayo tulikuwa nayo, hatukuwa na changamoto sana kwa sababu tulikuwa tunaona kama vile tulikuwa tunaendelea, tulikuwa tu sawa, watu pia tulikuwa nao sawa. Wengine pia naye hatukuwa na nini nyingine ya kusema hapana, sasa tuko sawa, wao waende sasa tuangalie biashara nyingine tuendelee nao mbele. Tulikuwa na hii kitu ilikuwa ishaingia kwa damu yetu, so tunaona hii ndio talent yetu, tunaweza endelea nayo na tupate nao ajira yetu na wengine pia wapate ajira yao ili maisha yao iendelee sawa sawa. Vile sasa hivi naona mimi vile sasa hivi naona mimi niko naweza vaa vizuri, naweza tembea nikiwa free.
Na nimevaa suit, naweza ingia mahali ingine naheshimiwa kabisa, ni kama naitwa kama manager. Huyu kama mtu wa maana. So hapo nimeshukuru sana my band leader kuweka nguvu na kujikaza mpaka tumefika wakati. Na pia naomba tuendelee tu nayo, tusi change. Naomba, unajua mali mzuri ndio saitani inakuja inaingia. So naomba Mungu atulinde tu bado tusi change, saitani siingie kati yetu. Yeah.
Amen. Najua Mungu atafungua njia. Nao labda before tumalize, ujumbe gani ungependa kumwambia Musa Jakadala katika hii siku special kwake?
Hii siku special kwake nimefurahi kabisa, amefanya ile kitu ya maana ambaye imenifurahisha hata mimi mwenyewe na feel kama kweli tulifanya kitu ile ya maana kwa ibandi yetu kutoka hiyo miaka mpaka hii miaka. Naona so nimefeel free kabisa kwa sababu hakuna yule ambaye amewahi fanya hii. Hakuna hata wengine, kuna wengine wameshapita 10 years 15 but hawajafanya hiyo, hawajakumbuka hiyo kwa sababu pengine wanaona bana hiyo ni waste money or nini. Naona so sisi naye tuko sawa, tumefurahi. Yeah.
Shukran sana and of course we are wishing you all the best. Najua maybe wakati tulikuwa tunasherehekea 20 years ya Musa Jakadala, tunaomba Mungu sana sisi sote tuwe hai and of course itakuwa historia kubwa.
Yeah. Kabisa, pia mimi nimeshukuru. Yeah.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.
Kuwe na siku njema.
Asante.